Fatuma ni mtoto wa mzee Marijani, na mzee Marijani ni mtu mwenye dini. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa Ramadhani, walimkuta Fatuma yupo na Juma ndani. Basi Juma wakamlazimisha kuoa, walidhani wakifanya hivyo watamkomoa.
Yes, inakuwaje mtu wangu wa nguvu? Langu jina naitwa MALKUM_21. Nikuulize swali wewe kijana mwenzangu, hivi yule binti ambaye upo naye kwenye mahusiano muda huu hapa, itakuwaje ile siku ambapo mzazi wake ameamua kuibuka kitaani kwako na akaamua kuwafungisha ndoa ya mkeka ama mwajala? Itakuwaje? Ushawahi kufikiria hiyo hata siku moja? By the way, mwajala ni ndoa ambazo zilikuwa zikifungwa kwa wingi miaka ya nyuma kidogo, mara baada ya kuwa wazazi wa binti wameumania binti yao wakiwa na mwenza wake, au sio? Wanaamua kupitisha ndoa pale. Sasa nikaamua kuingia mtaani kusaka maoni mawili matatu kuhusiana na ndoa za mikeka ama mwajala, na walikuwa na yao ya kuyazungumza kuhusiana na ndoa hizo, na haya hapa ndio yalikuwa maoni yao.
Ndoa ya mkeka ni ndoa ambayo inakuwa inatokea kwa dharura baina ya watu wawili, nikimaanisha mwanamke na mwanamume. Dharura kwa maana ipi? Sababu ya kwanza inaweza ikapelekea ndoa hiyo ni fumanizi za hao watu, mwanaume na mwanamke. Lakini pia sababu ya pili, kuto kujitosheleza kiuchumi kunaweza kukapelekea kufungwa kwa hiyo ndoa ya mkeka. Athari ya hiyo ndoa ya mkeka, ya kwanza inaweza ikapelekea mwanaume au mwanamke kuoa au kuolewa na mtu ambaye hakumtarajia. Sababu ya pili, ndoa ya mkeka pia inaweza ikapelekea mwanaume kuoa mwanamke bila kujipanga, kwa sababu kama nilivyosema ni ndoa inatokea kwa dharura. Lakini pia sababu nyingine inaweza ikapelekea migogoro kati ya familia moja na familia nyingine. Hayo ni maelezo mafupi kuhusiana na ndoa ya mkeka na the way ninavyoelewa kuhusiana na ndoa ya mkeka.
Zungumzia ishu ya ndoa ya mkeka, yani inamaanisha ni kitu ambacho mtu hujajipanga, yani unasikizwa. Ishu kwa kweli sio poa. Na ishu wazazi kama wazazi au wazazi kama walezi, kwa upande wangu mimi naona kama wanafeli, sababu kitu mtu inabidi ujipange kwanza. Ukizungumzia neno ndoa, ndoa inabidi ujipange. Ndoa mtu asukizwe au mtu akurupuke jamliambia tu bla bla, unaozeshwa kile kitu. Upande wangu mimi naona sio fresh hata nini. Kwa hiyo mimi nachowashauri wazazi, tuangalie yani kwa upande wa pili, kitu kama mwajala, yani fanye kama anakurupuka tu kwa kabisa watoto wao kwa wanaume, maana yake mwanaume wenyewe mjui ni nani, anafanya kazi gani, anaishi nani, unaweza kumpelekea mtu tapeli, yani nakuta mtu jambazi unampelekea mwanawe, inakuwa jao.
Mimi ninapozungumzia swala la ndoa za mikeka kwa sasa, kwa kifupi limepungua kwa asilimia nyingi, takriban asilimia 75, na kitu ambacho cha kufurahisha kwa sababu ndoa za mkeka mara nyingi sana ambao zilikuwa wanafungishwa walikuwa hawariziki, wengi wao walikuwa wanachukia na walikuwa hawana namna ya kuzikwepa, kwa sababu ambao walikuwa wanafanya hiyo, wanachukua hiyo hatua ya kufungisha ndoa mkeka ni watu ambao wanawaheshimu na ambao wanawaamini na wanawategemea. Hivyo ndoa za mkeka zilipelekea watu kuharibika kisaikolojia, kwa sababu mtu anaolewa na mtu ambaye hajamtarajia ama anamuoa mtu ambaye hajamtarajia ama kwa wakati huo hayuko tayari. Hivyo ndoa za mkeka kwa kipindi hiki jinsi inavyopungua, basi kwa namna moja ama nyingine inaleta faida. Hivyo inaonyesha wazi kwamba jinsi gani proof katika demokrasia ya kimapenzi. Kwa kifupi, zipo athari mbaya ambazo zinatokana na kutokuwepo kwa hizo ndoa za mkeka ama mwajala. Kwa sababu jamii kwa kifupi inazidi kupotea na inaonekana hata utamaduni wa ndoa sasa unapotea kwa namna moja ama nyingine.
Yes, hayo ni maoni kutokea mtaani, au sio? Lakini nawe unayo nafasi ya kushiriki nasi hapa kwa kudondosha komenti yako hapo chini, zeni utakuwa umeshiriki na sisi moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo. Langu jina naitwa MALKUM_21 na hewani ni Kipaza, na mimi ndo mwenye kipaza changu. Asante kwa kuwa nami.